Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiwa katika mfululizo wa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiziunganisha vikao vyetu vyema vya kuzungumza yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kikao chetu cha saba, kwenye siku ya saba ya saumu ya mwezi tulionao, tukiwa katika kivuli cha maudhui Shahru Ramadhana huwa shahrul ihsan, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ihsani. Lakini tulitakalo kwenye huu mwezi ambao ni shahrul ihsan, ma huwa al-ihsanu fil islam, hii ihsani katika Uislamu ni nini? Ni nini ihsani katika Uislamu? Al-ihsanu fil islami, ihsani katika Uislamu. Nini ihsani katika Uislamu? Tuambiwa huwa al-itqanu fil amali alladhi yaqumu bihi almuslim, ni kufanya uzuri amali ambayo anasimama nayo Muislamu, ile amali ambayo Muislamu amesimama nayo kuifanya, basi aifanye kwa uzuri, ndiyo ihsani. Wa badhlul juhdi liijadihi, na afanye juhudi, afanye bidii katika kuifanya, kuileta ile amali kuifanya, liyusbiha ala akmali wajhin, ili ipate kuwa iko katika ndia ya ukamilifu, ili ipate kuwa kwa ukamilifu zaidi. Fa in kana alamalu khassan binnas, amali ikiwa ni khasi kwa watu, wajaba ta'diyatuhu ala akmali wajhin, inapasa kuitekeleza ile amali ya watu kwa ndia iliyokamilifu zaidi. Wakana sahibu lamali khabiran, na ikiwa amali ni ya watu watakiwa kuitekeleza kwa njia iliyokamili sana, na mwenye hiyo kazi awe ni mtu mjuzi, bihadha lamali, kwa amali hii, wayutabiu lamila bikulli dika, na amfuate yule mwenye kumtendea amali kwa kila namna na kwa kila dika. Dika ni kwa ujuzi na upelelezi wa kumsimamia yule ambaye anakufanyia kazi. Wa fil islami, na katika Uislamu, yuaddu lihsanu martabatan aliya min maratibi dini thalatha, katika Uislamu huhisabiwa ihsani ni daraja ya juu katika daraja tatu za dini, kwa sababu dini ni daraja tatu: alislamu walimanu walihsan. Kwa hivyo ihsan yuaddu martabatan aliya min maratibi dini thalathati ba'da alislami waliman, baada ya Uislamu na baada ya imani yazingatiwa ihsani ni moja kati ya daraja juu sana. Kwa hivyo tutazame, ma hiya qimatul ihsani fil mujtama, ni kipi kima cha ihsani katika mujtama? Katika mujtama, al-ihsanu, ihsani, wema, kufanya jambo kuzuri, kumfanyia mtu lake kwa uzuri, lina kima gani katika mujtama? Lina kima gani katika society? Al-ihsanu thamaratun adhima, ihsani, wema, kufanya jambo kwa uzuri, kumfanyia mtu jambo kwa uzuri, lina matunda makubwa sana. Tatajalla fi tamasuki bunyani almujtama, hudhihiri matunda haya katika kushikamana jengo la mujtama. Jengo la mujtama hushikana sana, wana mujtama wafanyiana po ihsani, wafanyiana po uzuri katika mambo.
Wa himayatihi min alkharabi watahluka, na himaya yake, hifdhi yake kutokamana na mujtamaa kubomoka na mujtamaa kuangamia. Wa wiqayatihi min alafati alijtimaiya, na kule kukinga kwake kutokamana na maafa ya kitangamano. Ina matunda makubwa sana. Je, almuhsinu? Almuhsinu yakunu fi maiyatillah, ule mwenye kufanya ihsani ni almuhsinu, na mwenye kufanyiwa ihsani ni almuhsanu, mwenye kufanyiwa ihsani almuhsanu ilayhi. Almuhsinu yakunu fi maiyatillah, mwenye kufanya ihsani huwa katika hili linaloitwa maiyatullah, upamoja wa Mungu, huwa pamoja na Mungu na Mungu huwa pamoja na watu fulani. Kaqauli llahi taala, inna Allaha ma'al ladhina ttaqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wamchao, wenye kumcha Mungu, walladhina hum muhsinun, na wale wanaofanya ihsani. Kwa hivyo mwenye kufanya ihsani yuko katika maiyatullah, upamoja wa Mungu, Mungu yuko pamoja na yeye. Waman kana Allahu ma'ahu, na yule ambaye Mungu yuko pamoja na yeye, fa innahu la yakhafu ba'san wala rahaqa, mwenye kuwa pamoja na Mungu na ambaye Mungu yuko pamoja na yeye hahofu upungufu wala hahofu dhuluma. Almuhsinu, mwenye kufanya ihsani, mwenye kufanya wema, yaktasibu biihsanihi, huchuma kwa wema wake, huchuma kwa ihsani yake, huchuma kwa ule uzuri wake anaofanyia watu. Mahabbatallahi azza wa jalla, hutuma mapenzi ya Mungu aliyetukuka. Kwa sababu ikiwa mwema wa kufanyia watu wema, kwanza kuwa mwema namba ya kwanza ya kumfanyia Mungu wema na kumlipa Mungu ihsani aitakayo wewe umlipe yeye, si kwa faida ipatao kwa ihsani yako kwake, bali kwa faida yako unaoipata kwa kule ihsani unaoifanya kwa ajili ya Mungu, ukapata hilo linaloitwa maiyatullah. Al-ihsanu shari'atun akhlaqiyatun qur'aniyya. Sasa na hili la ihsan ni sharia ya kiakhlaqi ya Qur'ani, ni sharia ya tabia za Qur'ani. Huwa kullu al-a'mali an-nabila, ni kila amali nzuri, wal khayra, na amali zilizo bora, allati yaqumu biha al-insan, ambazo asimama nazo mwanadamu, fi alaqatihi ma al-akharin, katika mafungamano yake na wengine, fi halai, katika hali mbili, as-salmi au al-harbi, katika hali ya amani ama katika hali ya vita. Tayib, maana al-ihsani fi al-Qur'ani al-Karim, kwa maana nini maana ya ihsan? Hii ihsani tutaipata na maana gani katika Qur'ani tukufu? Asema Ibn Atiya fi tafsirihi, tafsiru Ibn Atiya, wa min ahli alilmi, kuna katika waliopewa elimu, man i'tabara alayata shamilatan lilbarri walfajir, mwenye kuizingatia aya hii ya ihsani ya kusanya mwema na muovu, au bimaana albarri yujaza fil akhira, ama inasimama kwenye maana kwa mujibu ya tafsiri ya Ibn Atiya, kulipwa akhira mwema kwa wema, wa anna alfajira fi dunya, na muovu kulipwa ambao ni mema hapa duniani. Wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi zaidi, kulingamana na unyenyekevu wa huyu mufassir kulitafsiri hilo, lakini kuntegemezea ujuzi zaidi kwa Mungu. Lakini hebu tulitazame neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume rehma na amani zishuke yeye, innal kafira, hakika kafiri, idha amila hasanatan, anapofanya jema hapa duniani, Na makafiri hufanya mema hapa katika dunia tena mengi sana. Kwa hivyo kafiri afanyapo wema duniani, ut'ima biha tu'matan fi dunya, basi hulipwa chakula duniani. Wema anaofanya basi hulipwa kwa chakula atakachokila. Hasanatuhu yujza biha fi dunya, mema yake kafiri anayoyafanya hulipwa nazo duniani. Fa idha afdha lil akhira, anapotoka roho sasa kuelekea akhira, ma lahu shay'un, hana chochote. Tayib, kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Furqan aya 22. Na tutayaendea yale waliyoyatenda katika vitendo vyao, tuvifanye kama mavumbi yaliyotawanyika. Yale mema waliyoyafanya hawana watakachopacha. Falaisa lahum fil akhirati min nasib lakinnahum fi dunya bihasanatihim yujza biha fi dunya fa idha afdha lil akhirati ma lahu min shay. Ihsanun fi ibadati al-khaliq. Sasa tukilizungumza la al-ihsanu fil Islam, kwanza tutazame al-ihsanu fi ibadati al-khaliq. Ihsani katika ibada ya Muumba ina maana atakafanyiwe vizuri sana katika yale aliyotuamrisha kufanya katika ibadat. Ama ihsanu, al-ihsanu fi ibadati al-khaliqi bi an ya'budu Allaha ka'annaka yarahu, ni mtu amwabudu Mungu kama kwamba anamuona. Fa in lam yakun yarahu, na iwapo yeye hamuoni, fa inna Allaha yarahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Wa huwa aljiddu fil qiyami bihuquqillah, na hilo la kumwabudu Mungu kama kwamba kuona au kama mwenye kumwabudu awe anamuona Mungu, huwa aljiddu fil qiyami bihuquqillah, ni kuwa na kite na pupa na bidii katika kusimama kwa haki za Mwenyezi Mungu, ala wajhi nushi wa takmili laha, kwa ndia ya nasaha na ukamilifu wake. Hii ni ihsani ya kumfanyia Mungu katika ibadat. Wa hunaka ihsanun fi huquqi lkhalqi, pana na ihsani, wema, uzuri katika haki za waumbwa. Haki za muumba, ihsani yake ni kule kuifanya ibada kama kwamba mwenye ibada anakuona. Ama alihsanu fi huquqi lkhalqi huwa badlu jamii lmanafi'i, ni kutoa manufaa yote, ni kufanya manufaa yote, min ayi naw'in kana, kwa sampuli yoyote itakavyokuwa, li ayi makhluqin yakunu, kwa kiumbe chochote atakachokuwa. Apache wema kwako, apache ihsani kwako, apache uzuri kwako. Ikiwa uzuri kwa upande wa makhluki ni hivyo, tuko katika mwezi wa kufanya mema na mwezi wa kufanya mazuri, kumfanyia Mungu na kuwafanyia waja wa Mungu. Walakin yatafawatu bitafawuti lmuhsani ilaihim, hutofautiana kwa tofauti ya wenye kufanyiwa ihsani, wa haqihim, na haki zao, wa maqamihim, na makamu yao, wa bihasbi lihsani, na kutokamana na ihsani, kulingamana na ihsani, wa idhami mawqi'ihi, na ukubwa wa kupachikana kwake hili la ihsani, wa adhimi naf'ihi, na manufaa yake makubwa, wa bihasbi imani lmuhsini, na kwa kulingana na imani ya mwenye kutenda wema, wa ikhlasihi, na ikhlasi yake katika kulitenda lile jema ama mema, kwa ikhlasi yake, kwa uzuri wake, wasababi dai lahu ila dhalika, na sababu zenye kumpelekea yeye kufanya hivyo, basi malipo kama alivyoataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwenye kusimama imara kufanya ihsani kinamna hiyo. Arraghibu al-Asfahani asema al-ihsanu ala wajhain, ihsani Ni juu ya njia mbili, au kwa maana ihsani ndia mbili. Ahadihima, mmojawapo katika ndia mbili za ihsani, al-in'amu ala al-ghairi, ni kuwaneemesha wengine. Wengine wapache neema kwako, na hususa wasiojiweza wahitaji wapache neema kwako. Na tukiwa kwenye mwezi wa neema, mwezi wa ihsani, mbakupacha ihsani kwako kutokamana na mwezi wa ihsani tulionao. Ndia ya kwanza katika ndia mbili ya kufanya ihsani, al-ihsanu ala al-ghairi, ni kuwafanyia ihsani wengine. Athani, njia ya pili, ihsanun fi fi'lihi, ni ihsani uzuri atakaofanya kwa matendo yake ama katika kitendo chake. Wadhalika idha alima ilman hasana, na hilo ni wakati atakapojua na kusoma elimu iliyo nzuri, au amila amalan hasanan, ama akatenda vitendo vizuri. Wa hunaka ala darajati lihsan, pana na daraja ya juu sana ya ihsani na daraja juu ya sana ya wema. Ni ipi daraja ya juu sana ya ihsani? Ulama wetu watuambia, fahiya martabatul unsi billahi taala, ni ile daraja ya liwazo kwa Mungu aliyetukuka. Yani ihsani yako unaoifanya, uzuri wako wa matendo unaomfanyia Mwenyezi Mungu, ukapata kitu kinachoitwa al-uns. Al-uns, kuliwazika na matendo yako, na mpaka kufikia kwenye al-uns kwenye matendo yako ya mema, hiya a'la maratibil ihsan, ndiyo daraja ya juu sana katika daraja ya mtu kufanya mema ama kufanya uzuri. Yani wema mpaka ukufikie kwenye darajatul uns, kuwa na liwazo na Mungu subhanahu wa ta'ala. Fa idha abada al-insanu rabbahu, mja anapomwabudu Mola wake mlezi, wa wasala lidarajati lunsi bihi subhanahu wa ta'ala, na akafikia kwa daraja ya liwazo kwa Mungu aliyetakasika aliye juu, huliwazika na Mungu kwenye kule kumtendea kwako kwa uzuri unaofanya, faqad faza fawzan kabira, alofika katika darajatul uns fil ihsan, amefaulu kufaulu kuliko kukubwa sana. Wa adhuma ajruhu fi dunya wal akhirah, na ujira wake umekuwa mkubwa sana duniani na akhera. Leo ihsani, uzuri wa mtu kumfanyia Mungu matendo mema, al-itqanu fil a'mal, ikakufikisha katika darajatul uns. Sahibu hadha al-ihsan, wallahi ana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena ujira wake ni mkubwa duniani na akhera. Lakin nuridu an na'rifa aidan man hum ahlul ihsan, havo vachu wa ihsani vachu gani? Ashabu al-ihsani man hum? Alladhina yutqinuna a'malahum. Man hum? Alladhina yukhlisuna a'malahum lillahi rabbil alamin. Man haulai? Ahlul ihsani hum alladhina yuadduna alwajibat. Hawa wenye ihsani, ashabul ihsan, ni wale wanaotekeleza ya wajibu. Ya wajibu gani? Ya wajibu waliowajibishwa na Mola wao mlezi, na mmoja katika la wajibu ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au mengineo katika arkanul islami alkhamsa. Hayo yote ni katika mambo anayowajibika nayo mukallif kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika ahlul ihsan humul ladhina yuadduna alwajibati wayantahuna anil muharramati, na kukomeka na yaliyoharamishwa. Wa maa dhalika, pamoja na kutekeleza waya wajibu na pamoja na kujitenga na ya haramu, wakastahiki kuwa hum ahlul ihsan. Wa maa dhalika yajtahiduna fi ujuhi lkhair, na pamoja na hayo wanajitahidi sana katika mambo ya khairi, katika njia za khairi. Wa a'mali lkhairi alladhi la tajibu alayhi, hata amali za khairi wasizowajibika nazo, yajtahiduna fiha, wanajitahidi nazo, hatta Yastawfu minha alkhaira alkathira, mpaka watekeleze kutokamana na hizo amali khairi nyingi, kama fil hadith, kama jinsi ilivyokuja katika hadithi. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam lamma suila anil ihsan, asema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, alipoulizwa kuhusu ihsani, qala, alijibu hivi: an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Utendayo, ufanyayo, unenayo, Mwenyezi Mungu akusikia na Mwenyezi Mungu akuona. Hii ni hadithi aliyoipokea Muslim, ikiweko na riwaya ya Muslim hivyo hivyo, an takhsha Allaha kaannaka tarahu, ni wewe kumwogopa Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Wa fi riwayatin fi musnad al-Imami Ahmad, na katika riwaya nyingine ambayo iko katika Musnad al-Imami Ahmad inakuja kwa nchinjo huu, al-ihsanu an ta'mala lillahi, ihsani ni kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kaannaka tarahu, kama kwamba unamuona. Fa innaka, hakika yako wewe, in lam tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Ndivyo lilivyotafsiriwa timko hili la al-ihsan kwa maana haya yaliyopatikana kwenye riwaya zinaoshuka kwenye mchinjo wa maana moja. Fanya uzuri ulifanyalo, kwa sababu mfanyiaye anakuona. Abul Fath al-Busti asema ziyadatul mar'i fi dunyahu nuqsanu, ziada ya mtu katika dunia yake ni upungufu. Wa ribhuhu ghaira mahdhi lkhairi khusranu, na faida yake kwa isiyokuwa kheri pekee ni khasara. Ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie ihsani watu utazicheka nyoyo zao, utazishika nyoyo zao. Fatwala mastabada linsana ihsanu, ni mara nyingi mwanadamu huchekwa kwa wema. Ukimfanyia mwanadamu wema ushandhabiti, ushancheka. Manjada bilmali mala nnasu qatibatan, yoyote mwenye kufanya wema uzuri wa kutoa mali, basi watu wote watapinduka kwake. Ilaihi, kumwelekea yeye. Walmalu lilinsani fatanu, ambapo mali kwa mwanadamu ni yenye kufitini, watu hufitinika kwa mali. Ahsin idha kana imkanun wa maqdiratun, fanya wema iwapo una uwezo na una maqdira. Mtu husimama kufanya wema awezapo. Pale Mungu amekupa afya yako, Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali ya halali, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu za kuweza kuwashughulikia uliopewa, basi fanya ihsani wakati huo. Falan yaduma ala linsani imkanu, hakudumu uwezo kwa mwanadamu, huku kuwezekana kufanya hakudumu milele kwa mwanadamu. Leo ukiweza, kesho hutoweza. Hayaka man lam takun tarju tahiyatahu, wewe ukiwa na mali na ukawa husimama wewe kuwafanyia watu ihsani kwa nguvu zako, hukusalimia wewe, hukupata hiya wewe, hukusalimu, hukuamkua wewe ambaye hukumtarajia kupata salamu kwake. Huja ukasalimiwa na mtu ambaye hukutarajia kamwe kuwa ataweza kukusalimia. Laula darahimu ma hayaka insanu, lau si dirhamu si fedha usingesalimiwa na yoyote, lakini kwa kuwa unacho chochote utasalimiwa na akujuae na asiyekujua, na wote watakujua kwa sababu wa kuwa nacho. Lakini ukikosa watu hupinduka vile vile wakakukimbia. Fanya wema duniani ukumbukwe wema wako, hata pia hayawani na wapate wema wako, upambe kwa ihsani kila lilo jambo lako, kwa sababu al-ihsanu al-itqanu. Khaba alladhi sara an dunyahu murtahilan, ametoka patupu, amehasirika yule ambaye atembea kutoka kwenye dunia yake Kwa safari. Walaysa fi kaffihi min dinihi tarafu, na hana katika kichengele chake cha mkono katika dini yake ncha yoyote, hana chochote mkononi katika mambo ya dini. La khaira lilmar'i illa khaira akhiratin, hana kheri mtu isipokuwa kheri ya akhira. Yabqa alayhi fadhaka al'izzu wa sharafu, kheri ya akhira ndiyo itabaki kwake, na hiyo ndiyo ezi, ndiyo nguvu na ndiyo sharaf, ndiyo utukufu. Ahsin ila alahli wazawjati, pia vile vile waambiwa wafanyie wema jamaa, wafanyie wema wake. Huu shairi tumeuelewa nilivyotafsiri. Khaba alladhi sara an dunyahu murtahilan walaysa fi kaffihi min dinihi tarafu la khaira lilmar'i illa khaira akhiratin yabqa alayhi fadhaka al'izzu washarafu. Hutoka patupu mwenye kutembea kutoka duniani kwa safari na mkononi kwake akawa hana chochote cha dini. Hana kheri mtu isipokuwa kheri ya akhera, na hapa duniani tulipe tutumeni akhera. Yabqa alayhi, ya akhera ndiyo atakobaki kwake, na hiyo ndiyo ezi na hiyo ndiyo sharaf. Mulo nazo zitaisha na wenye nazo wataisha, lakini kilichoko kwa Mungu ndicho chenye kubaki. Fanya wema duniani ukumbukwe wema wako. Ahsin ila alahli wazaujati, watendee wema jamaa zako, uwatendee wema wake zako au mke wako ikiwa una wengi ama mmoja. Ahsin ila jirani, kamfanyie wema mjirani wako. Ahsin ila alwalidaini, wafanyie wema wazazi wawili. Kwanza simama kwa wema kumfanyia Mola wako kwa faida yako. Fanya wema kuwafanyia wazazi wako, kwa sababu imeunganishwa ibada ya Mungu na utiifu wa wema wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ihsana, wallahi. Kisha vile vile ahsin ila jiranika, wafanyie wema majirani wako. Ahsin ila alwalidaini, ahsin ila ghairi almuslimina, wafanyie wema hata wasivyokuwa Waislamu. Ahsin ila alhayawani, wafanyie wema wanyama. Wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, wasalat rahmatu nabii sallallahu alayhi wasallam, umefika wema na imefika ihsani ya Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka kwa hayawani, mpaka kwa wanyama. Wa ihsanuhu ila alhayawani wat-tayr, hata ihsani yake kwa wanyama mpaka kwa ndege. Istami wasqi tamaman, kana nabiyu lkarim yasiru maa ashabihi, Nabii mkarimu siku moja alikuwa atembea na masahaba zake. Fawajadu taira alqubarati wa indahu farkhanun saghiran, kampata hichi kijindege ambacho alikuwa na vifaranga viwili, watoto wawili. Sasa fa akhadha ahadu sahabati farkhain, akamtukua mmoja kati ya masahaba katika vile vifaranga, akantukua kifaranga kimoja. Fatarat ummuhum faz'atan ila rasuli lkarim. Ya subhanallah, ya salam ya rasulullah. Akaruka mama wa wale watoto alipochukuliwa na sahaba, akaruka kwa fadhaa, kwa babaiko na sikitiko na huzuni, mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akenda kama kunshitakia. Lakini sikiliza hapa, faqala lisahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia masahaba, man fajaa hadhihi biwaladiha, nani alombabaisha kijindege hiki na watoto wake? Nani alompa babaiko? Hata nani alonsikitisha kumfanya awe na babaiko hivi? Ruddu ruddu waladaha ilai, nrudishieni mwanawe kwake, nrudishieni mwanawe. Mama ndege kutukuliwa kindege chake, Mtume huruma na ihsani kamfanyia ndege. Wa yauman dakhala nabiyu sallallahu alaihi wasallam bustanan li ahdi al-ansar, hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia bustani moja la mmoja kati ya Ansar, shamba. Wa kana indahu jamalun, na mwenye shamba mwenye bustani hili alikuwa na ngamia.
Sikiliza vizuri. Falamma raa aljamalu nabiya alkarima, ngamia alipomuona nabii mkarimu, hana kalia, katokwa na vile vitunu vya sikitiko, wadharafat ainahu, na macho yakawa yanabubujika machozi, atiririkwa na machozi, na huku anahema kwa vitunu kwa kuonyesha picha ya sikitiko kubwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sikiliza, Mtume alipomwona, faatahu nabiyul karim, Mtume akamjilia huyo ngamia, na ngamia yuwalia. Famasaha dumua aljamali, akampangusa machozi ya ngamia. Fasakata, akanyamaza ngamia. Imagine Mtume akaenda akampapasa, akampangusa yale machozi, na yule ngamia akanyamaza. Aliponyamaza, thumma talaba sahiba aljamali, mara Mtume akantaka mwenye ngamia, bosi wa ngamia, nani mwenye ngamia huyu? Akampata. Faqala, Mtume saa salam akamwambia, afala tattaqillaha fi hadhihi albahimati alladhi malakaka Allahu iyaha, hivi wewe hunchi Mungu kwa huyu nyama ambaye yeye Mwenyezi Mungu amekumilikisha wewe, hunchi Mungu? Kwa nini Mtume kamwambia hivi? Akambainishia kosa lake, fa innahu shaka ilayya annaka tujiuhu wa tuadibuhu, amenishtakia kwamba kwa muwatano na ndaa na kunchesa kwa kuntia adabu sana. Ngamia amepiga vitunu vya sikitiko vya kilio mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamuita mwenye ngamia na akampa kitabu hiki. Hunchi Mungu ina maana mpia mpaka mtu achie Mungu mpaka kwa wanyama. Idha kunta tatlubu rutbata al-ishrafi fa'alayka bil-ihsani wal-insafi wa idha i'tada khillun alayka fakhallihi wad-dahra fahuwa lahu mukafin kafi. Asemaje mshairi? In kunta tatlubu rutbata al-ishrafi, iwapo unataka daraja ya kukua, ishrafu kuwa juu kwa kupacha utukufu na daraja, ukiwa hilo walitaka, fa alaika bil ihsani wal insafi, jilazimishe kwa kufanya uzuri uwafanyayo mema, kisha uwe na insafi na roho iwe safi katika kule kutenda. Usichende wema na huku na dukuduku kama kwamba nimefanya tu basi mbasi tu. Usifanye kwa kuwa mbasi kwa kudhikika, fanya murtah bal, moyo wako ukiwa safi. In kunta tatlubu rutbata al-ishrafi fa alayka bil ihsani wal insafi wa idha i'tada khillun alayka fakhallihi dar, akufanyia po uadui ndugu yako muache na zama hizi, muache katika wakati, kwani hata mwenye kufanya wema hakosi venye kuntiriri kwa wema. Usiuchukue utiriri wa watu ukaata kufanya wema wako kumfanyia Mungu. Fahuwa lahu mukafin kafi, muachie na zama, zama zitantosha na ndizo zenye kuntosha. Lakini ukitazama watu na wema wa Mungu wa watu utamwachia mwenyewe. Akhtimu ljilsa biqauli man qal, nahitimisha kikao kwa neno huyu aliyenena. Lakini kabla kulitafsiri hili neno la kuhitimisha kikao, wema ni kufanya uzuri kwa ulifanyalo, kumfanyia anayestahiki kufanyiwa wa mwanzo ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni daraja ya tatu al-ihsanu katika daraja mbili baada ya Uislamu na imani. Sasa ukawa na Uislamu wako, ukawa na imani yako, Uislamu wako kwa kuchunga nguzo zake, ukawa na imani yako kwa kuzichunga nguzo zake za imani, na ukasimama na ihsani kwa rukuni yake moja ya kumfanyia Mungu mfanyialo kama kwamba kuwa unamuona, basi ihsani iende kwa Mungu, iende kwa wazazi wako, kwa wanyama, kwa wasiokuwa Waislamu, hata kwa wengineo ambao watapata ihsani kwako, ili iwe pengine sababu ya Uislamu wake iwapo atakuwa si Muislamu. Kwa wanyama kuna waloingia peponi kwa sababu ya ihsani, kuwafanyia mijibwa ambao ni najisi. Ule alopita kisimani, jibwa ametoa ulimi kabisa, huramba ntanga kwa kiu, akashuka kisimani kwa namna yote, akaweza kuyapata maji kuja kuiondosha kiu ya jibwa hili. Hili likamridhi Mungu, ridhaa ya Mungu kwa mtu furaha yake kwake, na ni sababu huyo ya kuipata pepo kwa sababu hiyo. Na kuna aloingia motoni kwa kumfunga paka tu, hanlishi, hamfanyii wema, hamfanyii ihsani, ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Mmoja akaingia kwenye shamba tu, chakula aletewao kidogo sana, mara hapo hapo akajajibwa moja kwa moja, kasinanga matonge akamrushia jibwa, kisahani kikavu. Mmoja akamuuliza, kamkuta kamfilium kamkuta kafilium, chakula chako kiasi gani kwa siku? Akamwambia, kama ulivyoona ni kile nilichombwagia, nilichomrushia jibwa. Falima atharta hadha alkal, kwa nini ukanichanguliza jibwa kuliko wewe mwenyewe? Akasema, huu ni jibwa amekuja kutoka sehemu za mbali, jaian, basi nikaona uzito kumrudisha na ndaa yake. Njibwa akikuramba huosha mara saba. Je, mwanadamu na madhaifu tele, mafukara tele, mayatima tele, wasojiweza tena tele. Jamani, dhiki ziko na kwa dhiki vachupichana, lakini ikiwa wewe wataki ihsani umfanyie jibwa, kuna mkarimu mtukufu zaidi kuliko jibwa. Walakad karramna bani adam, na kwenye madhaifu katika wanadamu, valokosa wasan katika wanadamu, mafukara katika hawa wanadamu, mayatima katika wanadamu, wengi hao wasiojiweza, lakini wote waingia katika utukufu waliopewa na Mungu. Walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu, tukampa vipando vya barani na baharini, tukamruzuku katika vizuri, tukamfadhilisha kumfanya bora kuliko vingi kufadhilisha. Kwa hivyo na sisi tufanyiane ihsani kwa muamala mzuri. Ndugu zangu katika imani, akhtimu ljilsata biqauli man qal, nahitimisha kikao chetu cha saba kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenye silsila ya vikao vyetu hivi, kwa neno la mmoja aliyenena haya: la tamshi fi nnasi illa rahmatan lahum wala tuamilhum illa biinsafi, usitembee kwa watu isipokuwa kwa huruma nao, usitembee katika watu isipokuwa uwe na rehma na wao, uwe na imani na wao. Wala tuamilhum illa biinsafi, wala usiamiliane na wao isipokuwa kwa roho safi, uwe na roho safi katika kuamiliana na watu. Waqta' wa kulli hiqdin anta mudhmiruhu, kachilia mbali nguvu za kila chuki ulizodhamiria, kachilia mbali nguvu za kila chuki ambazo umezificha katika moyo wako, kwani katika nyoyo zetu kuna majabali ya hasadi, hikdi, kuna hasad, kuna chuki, kuna qalaq nafsia, tumebebeana na huja ukayaona hayo pengine kutokeapo dharura ya kikao katika jambo lolote ambalo ni jambo la kuvutana ama la kuzozana, la taka suluhu. Hapo utasikia kila mmoja achapikavo maneno, utajua kwamba kuwa nyoyo zimebeba mambo. Kwa hivyo katilia mbali nguvu za hikdi ulizonazo ambazo umezificha. In zalla dhu zallatin au in hafa hafin, achelezapo mwenye kucheleza ama akoseapo mwenye kukosa. Mezea. Alkamalu lmutlaqu lillah, mwanadamu hana ukamilifu. Yatarihi alkhalal wa yatarihi alkhata wa yatarihi naqs, ndivyo mwanadamu alivyo. Waqta quwa kulli hiqdin anta mudhmiruhu in zalla dhu zallatin au in hafa hafin. Mengine, warghab binafsika amma la salaha lahu, chukia kwa nafsi yako lisilokuwa na maslahi, chukia kwa nafsi yako lisilokuwa na faida.
Yasokuwa na faida hayafaidishi, yachukie, ujiepushe nayo. Wa ausii nnasa min birrin wa iltafi, wakundue watu kwa wema na upole. Na kumkundua mtu si lazima, waweza ukawa huna cha kumkundulia, huna cha kumpa, lakini tumepata darasa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man swanaa ilaykumul ma'rufa fakafiuhu, mwenye kuwafanyia wema na nyinyi lipeni wema, kwa sababu majazaul ihsani illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema mfano wake. Sasa huna cha kunlipa na mtu amekufanyia wema, ukikosa cha kunlipa muombe. Kwa hivyo hayo maombi pengine aweza akawa bora kuliko hata kunlipa alichokufanyia, kutaka kumfanyia kama alivyomfanyia, kwa sababu dua itankundua zaidi, pengine akundukiwe na alichokupa akupe ziada. Ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au alkalimatu tayyibatu sadaqa, kilma kizuri ni sadaka. Huna nchu cha kumpa, mpe maneno mazuri. Na wako wengi watakaokupewa katika mwezi tulionayo, na pengine kite chako wewe ni kutaka kunyosha mkono kuwapa wasiojiweza, na wako mbali ya kuwepo wengi wenye kujitendekeza, lakini sisi tutahukumu dhahiri na undani anaojua ni Rabbul Izza jalla jalalu, ambao ya'lamu sirra wa akhfa wa ya'lamu ma fi suduri alalamin. Lakini picha yako uliyojitokeza mimi nitaihukumu, wewe ni dhaifu. Kwa hivyo sina cha kukupa, takupa maneno mazuri, na kwenye maneno mazuri sitapungukiwa na kitu. Waqulu linnasi husna, semeni mema kuambia watu. Waqulu qawlan sadida, ili tupate faida hii. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Kwa maneno mazuri. Warghab binafsika amma la salaha lahu wa awsi' nnasa min birrin wa iltafi wa in yakun wahidun aulaka salihatan, na ikiwa mmoja amekupa wema, amekufanyia wema, fakafihi fauka ma aula biadhafi, mlipe juu zaidi kwa yale aliyokupa kwa ziada zaidi ukiwa nacho. Huna muombe Mungu. Wala tukashif musian an isaatihi, usifunue aibu za nkosa kwa makosa yake. Mtu na makosa usiafunue makosa yake kwa watu. Wasil hibala akhika alqatii aljafi, muunge, unganisha kamba ya ndugu yako aliyekukata ambaye ana uzito una ugumu. Jamani, ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya ihsani kama Mungu alivyokufanyia ihsani. Tukiwa katika shahrul ihsani, mwezi wa ihsani, Mungu atusahilishie na atupe ilhamu na roho za kusimama kwa wema, kufanya mema na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe mema, atutangamanishe na wema, atupe na husnul khatima inda almaut. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.